Hiki ambacho unakiona hapa huenda kikawa ni kigeni kwenye macho yako, kwani kumuona Wolper na Kajala wakiwa katika pozi hili huenda ikawa ni ngeni kwenye macho yako. Lakini ndio hivyo tena, kupitia Lamata ambaye ni mkurugenzi wa Lamata Village anajihusisha pia na jua kali. Sasa huyu Lamata ni director pia, ni mjamzito, na hii ni kama baby shower hivi. Aliita marafiki zake, lakini pia wale ambao wanafanya nao kazi kwenye tamthilia ya Jua Kali, ikiwa ni kama kumpongeza na kufurahia mafanikio hayo ya kuwa mjamzito na kwenda kupata mtoto hivi karibuni. Sasa Lamata bwana, baada ya kuwakutanisha hao, ndo kimewafanya Kajala pamoja na Wolper kuweza kupiga picha hiyo ambayo unaitazama. Kiukweli imeibua hisia za mashabiki wengi, kwani wengi wao walikuwa wanatamani kuwaona pamoja, lakini pia hata mastaa wengine wamekuja kucomment, na mimi nitakusomea baadhi ya comment, lakini pia nitakuachia video huone tukio lilivyokuwa la huyu Lamata ambaye ni mkurugenzi wa Lamata Village. Sasa ukija kwenye comment zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi kama wameshangazwa, lakini Wolper mwenyewe ndo ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: ni rafiki yangu wa kupendana kugombana, lakini hakuna aliyewahi kumchukia wala kumchoka mwenzie. I love you my baby sana. Afu akamtagi Kajala na emoji za kopa. So unaona ni kama hakuna noma kabisa kati ya wawili hawa, na ukija kutazama vizuri kuna kama stories zilikuwa zinaenda kwenye mitandao kwamba hawana maelewano mazuri, lakini pia wote hawa ni ex wa kwake Harmonize. Yani Wolper ishaikuwa na Harmonize, lakini pia Kajala na yeye ishaikuwa na Harmonize. Kwa hiyo huenda kwa sababu ishakuwa na boyfriend huyu na ishakuwa na huyu, basi kukawa kuna tofauti zao, lakini kiukweli wao hawana kabisa tofauti. Sasa kuna mastaa hapa wamekuja kucomment, namuona Elizabeth Michael anasema hivi: mngetuambia jamani, caption namna hii ghafla tu. Huyu sasa ni Elizabeth Michael, naye kama akashangaa hivi. Wolper akasema hivi kwa kumjibu huyo Elizabeth Michael, my G sini life. Okay, kuna huyo hapa anasema nakupenda sana baby. Kajala mwenyewe kaja kumjibu hapo. Kuna Aunt Ezekiel kaweka emoji za kopa sana. Kuna Nicole kaweka emoji za kufurahia. Kuna huyo anasema huku mtaani kwetu sasa wake wenza wamekutana. Kama nilivyokuambia Kajala ashaikuwa na Harmonize, lakini pia Wolper ashaikuwa na Harmonize. So story imekuwa ni kubwa hivyo, lakini huenda hawana noma kabisa kama vile ambavyo ameandika Wolper mwenyewe kupitia kwenye posti hiyo ambayo ameshare. So tazama video ambavyo ilivyokuwa kwenye tukio zima la Lamata akiwa na timu yake ya Jua Kali, lakini pia na mastar star wengine wakiwa wamejumuika kuhakikisha wanafurahia jambo hilo. Sasa zaidi mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.